Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwanza kabisa na furaha kubwa sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa mwana wa pekee wa Mungu Kristo Yesu. Nikutakie heri ya Christmas njema kabisa, lakini katika heri hiyo naomba nikuambatanishie na somo hili la uzaliwa wake Bwana Yesu Kristo. Maanake hajazaliwa tu, lakini amezaliwa anamuambatanisha wa vitu ndani yake. Tuangalie kitabu cha Isaya ile sura ya 9 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyu mtoto anazaliwa leo si mtoto wa kawaida. Inawezekana umezoea kuona watoto wanazaliwa na ukasherehekea birthday zao, rafiki zako birthday zao, lakini birthday ya mwanaume Yesu Kristo ni ya tofauti kabisa. Anazaliwa mtoto wa kiume ambaye ndani yake amebeba uwezo wa kifalme rimaya. Uwezo wa kifalme uko ndani yake, maanake huo uwezo wa kifalme ndio aliokuja nao duniani. Na anapozaliwa Yesu Kristo hazaliwi kama watoto wengine kwamba tutasherehekea katika mwili. Huyu ni katika roho, maana uzaliwa wake upo rohoni, na anazaa watoto pia walioko rohoni. Maana anapokuja yeye leo anafanya upatanisho mpya, upatanisho wa kiroho. Anasema ataitwa mshauri wa ajabu. Inawezekana umekwama kwenye biashara zako, umekwama kwenye mazingira mbalimbali ya maisha, umeona ushauri wa watu haufai, lakini huyu anayezaliwa leo amebeba ushauri wa ajabu ambao akikupa ushauri huo utabadilisha maisha yako, utafungua kila kitu ambacho unacho, utatengeneza taswira mpya ndani ya uhai wako. Lakini pia yeye ndiye baba wa imani, yeye ndiye baba wa amani, mfalme wa amani. Anaitangaza amani kwa mioyo ya watu, anatangaza uzima kwenye mioyo ya watu, anaileta furaha, analeta baraka, analeta ulinzi, analeta uponyaji. Hebu jitahidi kumpokea Yesu leo. Usimpokee Yesu kama wanadamu wengine. Yesu si jambo la mwilini, mpendwa. Anapozaliwa Yesu ni furaha mioyoni, ni ukombozi mioyoni, ni amani mioyoni. Usimpokee Yesu kwenye vilabu, usimpokee Yesu kwenye disco, usimpokee Yesu kwenye uzinzi. Yesu anazaliwa moyoni, mpendwa. Hebu jaribu kumpokea, achange maisha yako, abadilishe maisha yako. Uzaliwa huu wa Yesu sio wa dini moja au wa kabila moja au wa taifa moja. Amezaliwa ili atangaze ukombozi kwa wote ambao watamwamini. Maanake kuzaliwa kwa Yesu tunatazamia imani yetu kwake, tunamtazamia yeye. Unapoamini juu ya Yesu ndipo anazaliwa ndani yako. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana ile sura, Yohana ile sura ya 3, anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku kumwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo alikuwa ni kiongozi, Nikodemo alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mwalimu tu naye kama walimu wengine. Anamwambia mwalimu, najua wewe si mtu wa duniani, maana ishara uzifanyazo wewe si watu wanaofanya kawaida, bali ni yule mtu aliye na Mungu limayando. Yesu wetu, sikiliza mpendwa, Yesu amekuja, ndiye Mungu halisi. Anapofanyika ndani mwako ni wewe jambo la kumwamini tu. Hebu badilisha moyo wako, amini juu ya ile anafanya kwako, amini juu ya kile amekitenda kwako. Anazaliwa upya ndani, anatangaza ukombozi, anatangaza amani, anatangaza uzima, anatangaza furaha na uponyaji ndani yako. Maana unapomwamini anaingia ndani, anafanya agano jipya na wewe, anafanya amani na wewe, anafanya uzima na wewe. Yeye ndiye Emanueli, Baba milele. Anazaliwa leo kwetu. Hii ni furaha ya ajabu sana. Namfurahia Yesu mpendwa. Anapozaliwa kwako, hebu jaribu kubadilika, hebu jaribu kufanya upya na moyo wako. Inawezekana unaelekea mwaka mpya, hebu katika mwaka unaofunga, hebu zaliwa na Yesu kweli kweli, maisha yako yawe transformed. Maanake uishi uchaji, umwishi yeye, umpendeze yeye, umsifu yeye, yeye Peke yake ndiye mkombozi wetu. Hebu mwamini Yesu leo mpendwa. Hii Christmas njema kabisa iwe ndani yako na Yesu azaliwe ndani yako. Isiwe tu furaha ya kwamba amezaliwa ukasherehekea na vyakula vizuri, ukasherehekea na vinywaji vizuri, ukaenda kusherehekea na wenzako sehemu mbalimbali, au ukaingia disco na miziki ya ajabu ukafurahia hivyo. Hapana, leo azaliwe upya, afanye agano jipya ndani yako, maana ndiyo sifa ya kuja kwake. Alikuja kulileta agano jipya ndani ya mioyo yetu, agano ambalo vibao agano ambalo yeye Mungu ameandika kwenye mioyo yetu siri yake. Hilo ndilo agano jipya. Hebu mpokee Yesu leo, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo wa mbinguni akubariki sana, na Mungu akuinue, akupe furaha njema siku leo. Ubarikiwe na Yesu. Amen.